Kwa kawaida pesa imejificha kwenye vitu vifuatavyo. Pesa imejificha kwenye matatizo ya watu, pesa imejificha kwenye changamoto za watu, pesa imejificha kwenye mahitaji ya watu. Kwa hiyo kwa kadri unavyotatua matatizo ya watu kwenye jamii, ndivyo na watu watakapokuwa tayari kukupa wewe pesa kwa ajili ya kulipia yale masuluhisho ambayo unawapa kupitia na majibu unayokuja nayo. Kwa hiyo ukiona haupati pesa kabisa mahali ulipo, maana yake hakuna changamoto unayoitatua hapo. Kwa hiyo ili kupata pesa, angalia changamoto gani ambayo ipo eneo ulipo ili uweze kuitatua. Na ukiweza kuitatua, ukija na jibu zuri ambao watu watakuwa tayari kulipia, watu watakuwa tayari kukupa pesa na mwisho wa siku utafanikiwa, kwa sababu wataendelea kukupa pesa zaidi ili uendelee kuwatatulia matatizo yao zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwenye jamii ulipo, ili kuangalia fursa, angalia kwamba hapa nilipo kuna changamoto gani, hapa nilipo kuna fursa gani. Fursa maanake unapokuja na jibu la changamoto ambayo iko mahali ulipo, pale ndio unapopata fursa ya kuja na majibu na watu watakuwa tayari kulipia lile jibu ili kuweza kuondokana na ile changamoto.